Yaani ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi mimi sitaki kuamini, moyo wangu umekataa, sababu yule ni kakaangu na ni watu ambao tuliiva, amenipokea kwenye game na kila tunapopigiana simu neno lake baada ya salamu, "Nakupenda sana mdogo wangu, endeleza msimamo wako." Sasa sijui ni msimamo gani, yeye ndo anaujua, ila neno lake nakupenda sana, na mimi namwambia nakupenda sana. Kwa hiyo tuna desturi tusipoonana kwa muda wa mwezi mmoja, miezi miwili, lazima tupigiane simu. Na mara mwisho mimi nimeongea naye nikiwa Arusha, mimi ndo nilompigia, nikamwambia nimekumiss bro, akasema nimefurahi sana na mimi pia nimekumiss mdogo wangu, nakupenda sana. Kwa hiyo kwangu ameondoka mtu ambaye ni mtu muhimu sana hivyo.
Na kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimwangalia Hashim Kambi, kwa sababu alikuwa hapa kwenye game kabla yako, ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinakufurahisha kwenye sini mbalimbali alizokuwa akicheza, na wewe ni sini gani ambazo zilikuwa zinakuvutia zaidi?
Hashim Kambi mimi namuona anafiti katika sini zote alizowahi kuandikwa. Ni legendary, ni mtu ambaye ametengeneza jina lake, ametengeneza brand yake na ameondoka kwa heshima. Lakini pia ni msanii ambaye ameondoka akiwa amepata tuzo, kitu ambacho mimi kilinibariki sana. Majuzi hapa nafikiri alipata tuzo moja hivi na nyingine za nje ya nchi, Zambia nafikiri wanaita Zikomo. Kwa hivyo mimi nimefurahi kwamba ameondoka akiwa amefanikiwa.
Neno lako kwa msiba huu mzito ambao umetukuta tasnia.
Nimetoka kuongea na watu sasa hivi kwamba jengeni misikiti mtakavyojenga, jengeni makanisa mtakavyojenga, lakini ibada kuu ni upendo. Tupendane kama ambavyo Mungu mwenyewe amesema, pendaneni ninyi kwa ninyi kama ambavyo na mimi nimewapenda ninyi. Hiyo ndio ibada tosha, na ameacha hiyo alama ya upendo na kuwaheshimu watu wote.
Kwako wewe, kifo hiki kinakufunza kitu gani?
Kwamba tuwe tayari wakati wowote Mungu anaweza akakuita. Miliki pesa utakavyomiliki pesa, kuwa mkubwa utakavyokuwa mkubwa, kuwa mdogo utakavyokuwa mkubwa. Mheshimu sana Mungu, tengeneza kesho yako na Mungu wako kila kunapokucha. Huwezi kujua saa wala siku atakayokuja Mwenyezi Mungu kukuchukua.
Mama Kanumba, kifo hiki kinakuacha na neno gani au funzo gani?
Mimi kama nilivyosema, tunaamini njia yetu ni moja. Yeye katangulia, sisi tuko nyuma yake. Ninachosema kama alivyosema Dr. Almas, tuwe na upendo. Tujue uwe na mali uwe maskini, iko siku utaondoka tu.
Neno lako kwa kifo hichi dada?
Mimi kwa kweli ninaumia sana kwa sababu Hashim Kambi alikuwa ni babangu pia, alikuwa ananishauri sana. Yaani ananishauri sana kwenye masuala ya industry. Ananiambia, mwanangu, fanya hivi, jitahidi. Yaani nimeona mimi nampigia mama simu mpaka natetemeka. Naambia mama nimepata taarifa lakini siamini, natetemeka. Ila sina cha kusema wala siwezi kuongea maneno mengi. Yaani nashindwa hata cha kuongea kwa kweli.
Na wewe taarifa ya kwanza uliipata wapi?
Kwenye group la wilaya ya Ubungo, ilipostiwa na kiongozi wetu mwenyekiti. Nipata taarifa kwenye group. Kwa hiyo nilipata tu taarifa nikampigia mama, mama taarifa umeziona kwenye group? Akaniambia sijaziona mwanangu. Nikamwambia nimepata taarifa Hashim Kambi amefariki muda huu akiwa yupo studio. Basi mama akaniambia na mimi ngoja niulize, akapiga simu. Basi ndio hivyo, hakuna namna.
Pole sana, tukumbushe jina lako.
Kwa majina naitwa Ruti au Chaupole.
Mwenyezi Mungu awape nguvu kipindi hichi chote ambacho tunakwenda kumpumzisha mpendwa wetu Hashim Kambi.
Amen.
Amen, amen sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.